Haukuli nyama, haukunywi maziwa, haukunywi sukari. Sasa hii mali ilikuwa ni ya nini? Ya kuonaga tu watu wakikula nyama kwako. Imagine uko na wageni wanaweka sukari kijiko tatu.
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu.
Na wewe unakunywa dubia.
It's about to go down.
Mimi ni mzabibu.
I love dancing. If I start dancing, I'll dance better than you.
Eh?
Now you want to challenge me.
Niwachie mimi. Aniwachie.
Wewe weka.
Namba mimi ni mzabibu.
Baba ni mkulima.
Mimi ni mzabibu.
Baba ni mkulima.
Namba mimi ni mzabibu.
Baba ni mkulima.
Mimi ni mzabibu.
Baba ni mkulima.
Namba mimi ni mzabibu.
Baba ni mkulima.
Namba mimi ni mzabibu.
Baba ni mkulima.
Mimi ni mzabibu.
Baba ni mkulima.
Namba mimi ni mzabibu.
Baba ni mkulima.
Namba mimi ni mzabibu.
Baba ni mkulima.
Sisi tulimwambia Ruto tutampatia kuwe rais. Tulimpatia hatukumpatia?
Na nilikuwa nimewawarn, nilikuwa nimewaambia
Si ametuonesha madharau? Sasa tukimuondokea anaweza laumu sisi?
Mkiendelea na kunibagua nitawashtaki kwa Mungu nyinyi.
Hawezi. Sisi tulikuwa tuko tayari kutembea na yeye, ametuonesha madharau.
Nimesikia mmemwambia Stephen kulia, kushoto, mbele na nyuma, lazima usimame rais.
Mimi nimeambiwa na watu tafuta marafiki.
Lakini unajua hata mimi niliambiwa hivyo.
Tumekaa na Kalonzo, tumekaa na wengine, tutafute marafiki, tutafute marafiki na mambo itakuwa sawa. Mnataka tutembee pamoja?
Hiyo si mbaya.
Tumekaa na Kalonzo, tumekaa na wengine, tutafute marafiki, tutafute marafiki na mambo itakuwa sawa.
Muendelee na maombi.
Eh?
Kwa sababu mara ya mwisho nilikuta yeye ati ameketi kwa lami Nairobi. Ule Kalonzo ambaye alikuwa vice president, siku hizi anaketi kwa lami.
Kwani iko makosa gani?
Wenye kusimama ni wengi, lakini wenye kushinda, kushinda ni tofauti. Kusimama ni sawa.
Sisi hatuendage pahali ya kuanguka. Hatuko. Pahali utasikia sisi tuko ndio itashinda.
Hapa kuna kitu.
Hiyo si mbaya.
Sisi pahali tunakuanga all the time. The winning team, we are always there.
Aje. How?
Wameenda wakamkoroga Kalonzo mpaka Kalonzo akasaini makaratasi hata hajui alisaini nini.
Watu wengine tungelimana na hao mangumi kwanza ndio hii nchi isonge.
Wewe hata kwa gumi uniwezi.
Uhuru alisema zake 10, za Ruto 10. Kaambia Ruto akaambia Uhuru, wacha nijifanye tuelewani, tukosane. Enda kwa huyo mzee. Enda mdanganye. Kuna yeye, kuna yeye, kuna yeye. Lakini after ukisapata pap tena nakupea Rigathi Gachagua. Oh, cheza naye, cheza naye, cheza naye, cheza naye, cheza naye, cheza naye. Kidogo pap.
Ruto sasa amekuwa yule Zakayo.
Please, mnapoteza wakati yenu.
Kama ni chanjo ya ng'ombe, kuja eleza mkulima, si ng'ombe ni yake.
Chanjo ni mbaya, viatu ni mbaya, sijui nini ni mbaya.
Ati ng'ombe itakosa kunyamba.
Kuna stress mingi.
Bill Gates anazunguka zunguka huko akidunga mang'ombe ya watu ati kwa sababu ng'ombe na nyamba.
Anazunguka na pesa yake, si akaunti.
Si endelea tu kunyamba.
Wacha asunguke.
Hapana, jaribu.
Sasa mimi nauliza jameni.
Kama hao watoto ingestahili kumeswa, tungemesa na kutoroka.
Amezoea kudanganya nyinyi.
Kwani sisi wote ambao sisi tumekuwa vaccinated, kuna mtu amekosa kunyamba kwa sababu alikuwa vaccinated?
Juzi. Mama. Kama binadamu anachanjiwa, anakuwa anapewa, anavaccinatiwa. Ije ikuje ikue ng'ombe na mbuzi. Kwani imeanza leo ama jana?
Nini na kuwasha? Nini na kuwasha?
Sasa niulize Kalonzo kwanza, wewe uko na ng'ombe ngapi?
What kind of nonsense are we engaged?
Unaweza kujinyonga? Unaweza kujinyonga ama? Yes.
Kuna pepo chafu ya upingamizi, kupinga kila kitu.
Mimi Ledama nikidungwa sindano na nisiponyamba sindakufa.
Fujo mingi.
Sasa niulize Kalonzo kwanza, wewe uko na ng'ombe ngapi?
Hii nchi hatuwezi endelea namna hii.
Huyo anaweza kuwa amechaguliwa na Mwenyezi Mungu na Ruto anaweza kuwa amechaguliwa na Mungu.
My brother President William Ruto, hii serikali umepewa na Wakenya na Mwenyezi Mungu. Ukitaka kuharibu, sisi hakuna kitu naweza fanya, sisi ni wanyonge.
Let me tell you, the reason why every bad thing is happening is because we have bad leadership in this country.
Hata wabunge huko natukana kiongozi kama Kalonzo Musyoka, mbunge tu anasimama na kumtukana.
Mimi naomba tu tuachane na hii maneno ya kudunga masindano ng'ombe.
Jui wewe ni nani?
Wametugeuka saa ile wanatutesa, nyinyi mumekuja kusaidia sisi.
Jumamosi mimi nikitoka kuchunga ng'ombe yangu Uganda, ngo naone Jumapili, Jumatatu ara Mombasa.
Ukunywe pombe, ukule nyama.
Hata sasa hivi nimetoka kukula nyama.
Very ready for Tuesday. I'm ready for Tuesday. Very ready for Tuesday.
Na daktari aliniambia ati nisiwe nakula nyama. Nikasema na roho yangu, wewe ni mjinga.
Mjinga. I wish ni tukutane na wewe uone nitakupiga ngwara. Ai, wewe fala, mimi nimeishi jela. Ai, hao wenyewe wameshindwa kunimaliza na wewe. Wanakaaga chini wanapanga, mwisho wanakulana wenyewe.
Hii nimelelewa nyumba hakuna nyama. Ati nisikule nyama na nisikunywe sukari. Sasa hiyo ni kusema nini? Mimi kwetu sijaona sukari, alafu uniambie nisikunywe sukari.
When I see am the first day, I know say
you supposed to be a dinner man.
Kwani yuko mbinguni naenda kupata sukari ingine? Nitakunywa sukari na nitakula nyama. Utaniambiaje nisikule nyama ati sijui nisikunywe sukari, sijui ati niwe ninalala mapema.
He need deliverance.
Very ready for Tuesday.
Watu watakana kukula kula na kwenda choo sayo sayo. Sisi tunangoja mbavu, mbavu. Wewe ukaa na mguu. Wengine waende na kichwa na ngozi na hooves na horns, lakini sisi mbavu.
Sengine madaktari ni kama hamuna kazi. Hamjui kitu kingine ni nyama tu na ati kugusa nyama na sukari na maziwa.
Hey, y'all come look at this. Get out. Me. Come on here, beg, they go, you go.
Sasa imagine umehangaika kutafuta mali yote hii uko nayo, alafu haukuli nyama, haukunywi maziwa, haukunywi sukari. Sasa hii mali ilikuwa ni ya nini? Ya kuonaga tu watu wakikula nyama kwako. Eh? Imagine uko na wageni wanaweka sukari kijiko tatu.
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu.
Na wewe unakunywa dubia. Ai, hiyo mimi kabisa kama nitaenda mimi niende tu na sukari yangu. Ai, imagine nyama. Mwingine alisema, aliniambia ati nikikula kuku nisikule hii maganda ya juu. Na hiyo maganda najua ni tamu sana.
Ya kuku. Hiyo maganda kwanza ukimeza mafuta hiyo inatoka unasikia. Kwanza kuku ya kienyeji.
What?
Sengine madaktari ni kama hamuna kazi.
Yesu!
Hapa hatutaki wasaliti. Kuchukua hicho kiti wewe ni msaliti. Kana tiguo? Na sisi tuko nyuma ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Na huyu atubadilishi na tubanduki. Uguo tura riu ona ũngĩgĩtũtica ithuĩ no tũrutie gũkua kĩroko tũrĩkia gũgĩkua hwaĩ-inĩ. Nĩ muonire ngĩthiũrũrũka. Rĩu koguo niĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, arĩa marenda kuoya mũndũ oe, onawe Kĩnani wetirwo thiĩ woe, no nawe ũikarage kũ? Gũkũ tũtirenda. Hapa hatutaki wasaliti. Kuchukua hicho kiti wewe ni msaliti. Kana tiguo? Na sisi tuko nyuma ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Na huyu atubadilishi na tubanduki. Uguo tura riu ona ũngĩgĩtũtica ithuĩ no tũrutie gũkua kĩroko tũrĩkia gũgĩkua hwaĩ-inĩ.
Anybody can get it. You can get it. I can get it. Sikumbuki ulisema nani? They order one sausage with two beers. They eat that one sausage. If there is a gift, if there is a gift that would be a fantastic gift to give Kenyans on Valentine's Day, it would be blood. Asanteni sana. Mungu asifiwe.
Amen. Asante, asante, asante Pastor Mutahi.
I do not have a son in my house who is less than 18 years old, which means that they are adults. You can follow them and ask them. Wale wanakula miraa, wanakula, wanachuna wakiwa pamoja pamoja. Eh? Na muguka. So I want to appeal to the partakers of muguka that you must embrace individual responsibility in protecting yourself.
It's about to go down.
Mambo hiyo ingine, kuna mtu mwingine niliulizwa niseme juu yake, lakini sikumbuki. Sikumbuki ulisema nani? Unaweza kuuliza swali na mimi nitakwambia pia sikumbuki. Sasa tutaenda mpaka wapi? Tafadhali gavana, endelea, kwa sababu hiyo ni maneno iko katika makoti, kwa hivyo siwezi kuzungumza mambo ya makoti, lakini ukiuliza tena pia sikumbuki. There is not a single person who is safe from getting or becoming COVID positive. There is not a single person who is safe from getting or becoming COVID positive. Anybody can get it. You can get it, I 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 can get it. You can, you can, you can, you can, you can, you can, you can get it, I can get it. Standing so that I can invite His Excellency the President to come and speak to his people. Asanteni sana, Mungu asifiwe.
Amen.
On the issue you asked about my son, I do not have a son in my house who is less than 18 years old, which means that they are adults. You can follow them and ask them.